Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa masikitiko makubwa anatangaza kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Safari ya hayati Edward Ngoyai Lowassa duniani leo imefika mwisho Februari 10, 2024, ambapo ameacha simulizi mbalimbali kwenye siasa na maeneo mengi aliyohudumu enzi za uhai wake. Hayati Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa Agasti 26 mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarashi, Monduli, akiwa mtoto mkubwa wa kiume wa mzee Ngoyai Lowassa, na kuanza masomo yake katika shule ya msingi Monduli kati ya mwaka 1961 mpaka 1967. Kisha akaendelea kwenye shule ya sekondari Arusha kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kati ya mwaka 1968 mpaka 1971 na kisha kumaliza kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari Milambo mkoani Tabora. Hayati Edward Ngoyai Lowassa alijiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1974 hadi mwaka 1977 na kuhitimu shahada ya sanaa katika elimu ya BA Education, na baadaye akahitimu chuo kikuu cha Bath, Uingereza kwa shahada ya uzamili ya sayansi katika maendeleo. Baada ya kumaliza chuo kikuu, hayati Lowassa alifanya kazi ndani ya CCM akiwa afisa wa ngazi ya juu kuanzia wilayani, mkoani na baadaye makao makuu kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1989. Hayati Edward Ngoyai Lowassa aliwahi pia kutumikia jeshi la Tanzania na hata kupigana katika vita ya kwanza ya Uganda vilivyopelekea Idi Amin Dada kuondolewa madarakani. Pia Edward Lowassa aliajiriwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano ya kitaifa pale mjini Arusha AICC mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Edward Ngoyai Lowassa alichaguliwa kuwa mbunge kupitia kundi la vijana ndani ya CCM na akashika nafasi hiyo kati ya mwaka 1990 hadi mwaka 1995. Na mwaka 1993 hayati Edward Ngoyai Lowassa aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, haki na mambo ya bunge, kabla ya kuhamishiwa wizara ya ardhi na wizara ya makazi akiwa waziri kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi. Ikumbukwe mwaka 1995 hayati Edward Ngoyai Lowassa alishinda ubunge kwa asilimia 87.3 na alikaa bila uteuzi wowote kwa miaka miwili. Kisha mwaka 1997 hadi mwaka 2000 Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa alimteua kuwa waziri wa nchi ofisi na makamu wa rais, mazingira na kuondoa umaskini. Kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2000 hayati Edward Ngoyai Lowassa aligombea tena ubunge wa Monduli na kushinda kwa mara ya tatu, na ndipo Rais Benjamin William Mkapa akamteua kuwa waziri wa maji na mifugo hadi mwaka 2005. Kwenye uchaguzi mkuu wa 2005 aligombea ubunge na kushinda kwa asilimia 95.6. Rais wa awamu ya nne Daktari Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri mkuu wa Tanzania na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likamthibitisha kwa kura takriban 312. Mwaka 2005 hayati Edward Ngoyai Lowassa aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania na kahudumu katika nafasi hiyo hadi Februari 2008 baada ya kujiuzulu kutokana na kashfa kubwa ya Richmond.
Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Baada ya kujiuzulu, aliendelea kushiriki katika siasa ambapo aligombea ubunge kwa mara nyingine katika jimbo lake lile lile la Monduli mwaka 2010 na kupata asilimia 90.93 ya kura zote alizopigiwa. Mwaka 2015 Lowassa alitangaza nia yake ya kugombea urais kupitia CCM. Hata hivyo, baada ya kutoelewana na chama chake, alitangaza kujiondoa na kujiunga na chama cha upinzani Chadema miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu na kuwa mgombea wa urais katika tiketi ya chama cha upinzani cha Chadema.
Hivyo basi, baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuwa kuanzia leo naondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuungana.
Kila kona aliyozunguka, hakika mikutano yake ya hadhara ilivutia maelfu ya watu wengi waliomuunga mkono, japokuwa hakufanikiwa kushinda katika uchaguzi huo wa mwaka 2015. Baada ya miaka 4 tangu alipohamia upinzani mwaka 2019, Lowassa alitangaza kurudi CCM na kukaribishwa rasmi na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli katika ofisi ndogo za CCM jijini Dar es Salaam. Basi moja kati ya jitihada kubwa alizowahi kufanya hayati Edward Ngoyai Lowassa ni pamoja na kufanikisha upatikanaji wa fedha za kujenga chuo kikuu cha Dodoma. Hayati Edward Ngoyai Lowassa ameanza kuugua tangu Januari 14, 2022 na kupata matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye kupelekwa Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi na kisha kurejeshwa tena katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambapo hapo ndipo alifikwa na umauti mnamo Februari 10, 2024. Basi kufikia hapo sina la ziada. Haya yalikuwa ni machache katika mengi yanayomhusu hayati Edward Ngoyai Lowassa. Sisi ama mimi msimuliaji natumia nafasi hii kuwapa pole familia ya hayati Edward Ngoyai Lowassa kwa msiba mkubwa uliowakumba. Kwa Wakristo wanasema Bwana ametoa na pia Bwana ametwaa, basi jina lake lihimidiwe. Na kwa Waislamu watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi sote ni wa Mungu na kwake Mungu tutarejea. Kufikia hapo sina la ziada. Lisokuwa na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kama nilivyoanza, basi hivyo hivyo ndivyo ninavyohitimisha. Langu jina ambaye nilikuwa nikikusimulia wasifu huu wa hayati Edward Ngoyai Lowassa ni Musa mwana wa Badru, mjukuu wa Hugos, ama unaweza kaniita the man of respect and trusted.